To judge them.
Bwana alikuwa anakuja kwa hukumu.
And these two sins,
Na dhambi hizi mbili,
perversion,
kubadilisha uabudu,
led to very many other sins.
Ilifanya kuwe na dhambi nyingine nyingi.
Failure to think about the welfare of others.
Kukosa kujali watu wengine.
It also gave rise to very many other sins.
Pia ilileta dhambi zingine nyingi.
Now this is happening today.
Hii inafanyika siku ya leo.
When people change the way God should be worshipped,
Wakati watu wanabadilisha vile Mungu anastahili kuabudiwa,
that opens the door for very many other things to come,
hiyo inafungua mlango ya mambo mengi sana kuja,
which are not acceptable in the worship of the living God.
Ambayo haikubaliki katika uabudu wa Mungu aliye hai.
When people do not care about one another,
Wakati watu hawajali mmoja na mwingine,
when you see a person who doesn't care about others,
ukiona mtu ambaye hajali kuhusu watu wengine,
those people can do very bad things
watu hao wanaweza fanya mambo mabaya sana kwa watu wengine,
to other people because they do not care what happens to others.
sababu hawajali kile kinafanyika kwa watu wengine.
That was the case in Israel.
Hiyo ndio ilikuwa jambo katika Israeli.
Children of God, the Lord declared that he was coming to destroy Samaria and Jerusalem.
Watoto wa Mungu, Bwana akatangaza kwamba anakuja kuharibu Samaria na Yerusalemu.
Samaria was the capital city of the northern kingdom.
Samaria ndio ilikuwa mji mkuu wa ufalme wa kaskazini,
And Jerusalem was the capital city of the southern kingdom.
Na Yerusalemu ndio ulikuwa mji mkuu wa ufalme wa kusini.
And when the judgment of God was coming because of the people's sins,
Na wakati hukumu ya Mungu ilikuwa inakuja kwa sababu ya dhambi za watu,
these two cities were to be destroyed.
Hii miji miwili ilikuwa iharibiwe.
Sin brings destruction.
Dhambi inaleta uharibifu.